Asante mpenzi mtazamaji wa TUCASA Southern Tanzania Union, na kwa wakati huu niko na mwenyekiti wa Central Tanzania Field, Pastor Toto Kusaga. Na kwa namna pekee sana tutaenda kutambua mawili matatu kutoka kwake, ni kwa namna gani anafanya kazi, lakini pia ni kwa namna gani pia yuko pamoja na TUCASA. Kwanza kabisa heshima yako baba, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya utendaji kazi?
Ni nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Basi kwa wakati huu tuko mubashara kabisa kupitia channel ya TUCASA Southern Tanzania Union, na wengi watatamani kutambua mawili matatu kutoka kwako, lakini kwa siku hii ya leo niko na mambo mawili tu ambayo nitatamani pia watu wengi waweze kutambua kutoka kwako. Natumaini ya kwamba tutashirikiana moja kwa moja ili kushare pamoja nao. Kwanza kabisa Pastor, tuweze kutambua shoti au kwa ufupi sana utendaji kazi wako uko vipi?
Ni kwanza nipende kushukuru kwamba katika siku ya leo nimeweza kushiriki na wanachuo wa hapa UDOM kwa ibada. Chuo cha UDOM ni sehemu ya watu ambao wako katika jimbo la kati mwa Tanzania. Kwa hiyo mimi nikiwa kiongozi wa jimbo la kati mwa Tanzania, hata hawa nao ninahusika kuweza kushiriki nao katika mikutano yao wakiwa kama wanatukasa, kwa sababu wako chini pia ya idara ya vijana pamoja na chaplainsia ambayo inasimamiwa na mkurugenzi ambaye anawajibika kwangu.
Kwa hiyo hiko ni kitu kimojawapo ambacho kimekuvutia pia na kushiriki ibada pamoja nao katika siku hii ya leo. Sasa Pastor, kutokana na kushiriki ibada tu, si hiki ambacho unakifanya na TUCASA, kuna mambo mengi sana ambayo umeyafanya pamoja nao. Sijui ni kitu gani kikubwa ambacho umekigundua kutoka katika vijana hawa ambao wako vyuoni?
Kwa kweli vijana ambao wako vyuoni, niseme robo tatu ndio wanaounda kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kwa sababu ya wingi wao huo, lazima tuwekeze kwa hawa, maana hawa ndilo kanisa. Na hivyo hawa watu ambao ni vijana na hasa walioko chuoni, hawa wakimjua Mungu vizuri, maisha yao yataboreka, alafu kanisa nalo litaboreka, taifa nalo litakuwa zuri. Na ndio maana tunajitahidi at least wajitambue na wagundue kwamba wao wanapaswa kuwa namna gani kwa ajili ya Mungu.
Kwa ni moja kati ya watu ambao ni hazina katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Pastor, kama ni watu mmoja wapo ambao wanafanya kazi ya kumtumikia Mungu lakini wakiwa vyuoni, wana changamoto nyingi sana ambazo wanakumbana nazo. Ni kwa namna gani labda mmeshirikiana nao katika utatuzi wa changamoto hizo ambazo wanakumbana nazo katika utendaji kazi?
Changamoto wanazokutana nazo, ndio maana tukaona kwamba tuwe na mlezi wa wanafunzi ambaye yeye anashughulika na wanafunzi pamoja na wanavyuo. Kwa hiyo kunapotokea changamoto, yeye anakuwa jirani nao kuweza kuomba nao na kuweza kwenda hata kuona uongozi ulioko katika eneo husika.
Amina sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo mmefanya mgawanyo wa viongozi au walezi ambao wanawasaidia wao katika ukuaji wa kiroho na changamoto ambazo wanakumbana nazo. Tukiachana na hayo, namna ambavyo unatenda kazi na TUCASA, lakini pia kuna namna ambayo wewe mwenyewe binafsi unatenda kazi, kushiriki kufundisha mafundisho, lakini pia umeshiriki kuandika vitabu vingi sana. Lakini moja kati ya vitabu ambavyo umeviandika ni kitabu cha Unyumba Kabla ya Ndoa au Unyumba Bila Ndoa. Hiki kitabu ni kipi ambacho kilikuvutia hasa mpaka ukabezi sana katika kuandika kitabu Unyumba Bila Ndoa?
Kwa kweli nilianza kuandika hiki kitabu mwaka wa 96, yani 1996. Ni baada ya miaka miwili nyuma, nikiwa mchungaji katika eneo mojawapo katika nchi hii ya Tanzania, ambapo niliona mabinti wakachukuliwa, yani wakatwaana, kwa lugha nyingine kutoroshana. Sasa wakaenda kuishi, lakini hawa waliishi kama mume na mke, lakini hawakuwa na ndoa. Nikataka kujua kwa nini, nikagundua sababu zilizopelekea, na nikagundua kwamba ni sababu ambazo napaswa sasa niandike kitu kitakachowasaidia ili waone kwamba kufanya hivyo kijamii, kidini, kiserikali si kuzuri.
Amina sana. Ni kwa namna hiyo mchungaji aliandika kitabu kwa dhumuni kubwa sana la kuzidi kuelimisha jamii. Pastor, sijui una mpango mwingine wa kuendelea kuandika vitabu vya mahusiano labda kwa watu ambao wako katika ndoa au watu ambao kabla hawapo bado katika ndoa?
Ni kweli mpango huo upo. Kwa mfano mwaka huu wakati tukiwa kule Iringa, Kwenye summit kuna mada niliyoifundisha, walinijia wanavyuo wengi wakanishauri, wakaniambia tunaomba hii mada iwe kitabu. Na kwa kweli nimeshaanza uandishi na ninaamini kwamba Mungu akisaidia hicho nacho mwakani kinaweza kikatoka.
Amina sana. Mungu akubariki sana kwa utendaji kazi wako huo. Basi kwa sasa mwambie chochote mpenzi mtazamaji anayekutazama kupitia TUCASA Southern Tanzania Union, unamwambia nini akiwa ni mwanatukasa, lakini pia hata kama sio mwanatukasa katika utendaji kazi ili kuisongesha kazi ya Mungu mbele?
Nipende kusema kwamba kwa wanatukasa, mkiwa chuoni, kuweni waaminifu na waadilifu kwa Mungu. Mungu atakuwa pamoja nanyi. Na wale ambao mnanisikiliza na kunisikia, muaminini Mungu. Mungu hawezi akawaacha.
Amina sana. Mungu akubariki sana Pastor, lakini pia uendelee kumtumikia vivyo hivyo. Lakini pia wanatukasa wanakupenda sana, endelea kuwa pamoja nasi.
Amina.